Bakari kipaji chake kachagua kupiga picha, kuchukua
Anakuaga mara nyingi na Ali, sema mpaka akwambie.
Ndio cameraman wake.
Yaani mara nyingi Ali akiwepo na yeye yupo ndo anampiga picha wa Ali.
Wali sasa hivi ndo wali.
piga picha wale,
Aha. Sawa. Kwa hiyo wa kike ndio Zabibu
Zabibu.
ndio maana nikamwita Matunda,
peke yake. Ndio maana ukamwita Matunda.
Matunda.
tunda la zabibu.
Zabibu.
Basi inaonekana anadeka sana.
Anadeka kweli?
Anadeka sana. Muda wote yuko na mama. Na tuko naye hapa Zabibu shiriki masuala ya kuimba imba. Na yeye
Miziki ya kidunia.
Miziki ya dunia.
muziki ya kidunia, na yeye ni mtoto wa chuo.
Inakuwa kidogo ina ugumu, lakini kadri ya siku zinavyokwenda, anavyozidi kuendelea, basi inabidi unakubali tu.
Lakini mwanzoni ilikuwa ngumu.
Mwanzo ilikuwa ngumu.
Na ugumu huo kwako ulikujaje? Yeye alikwambia mimi nataka kuimba, ulimsikia anaimba huko mitaani ukapewa taarifa? Yaani nini ambacho kimetokea?
Ali bwana ni mtu ambaye kuhusu muziki alibashiriwa tokea siku nyingi, kwa sababu Ali alipozaliwa tu, alipofika siku ya 7, baba yake alikuwa amemnunulia kaseti, amemnunulia taa, nakumbuka alimnunulia tenga la kulalia. Basi akitoka safari, baba yake alikuwa dereva, akitoka safari anafika na kimkuta mle tu anabonyeza kile kikaseti, alikuwa akipenda sana nyimbo za Juma Bhalo. Basi tukashangaa siku Ali anacheza mle,
Akiwa na umri gani?
siku 7 kuzaliwa,
Siku 7 baada ya kuzaliwa. Akaanza kutingishika.
anachemshika watu, mtoto anacheza, mtoto anacheza. Mimi sikumchukulia maanani, nikajua labda ni utoto tu. Lakini alipofika umri wa miaka 3, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Sumali, alikuwa anachukua watoto, yani kama vile labda kuna maharusi, basi anaanania na anakuja kuomba watoto wadogo, na wanakuwa wanatangulia kwenye
Harusi mbele.
maharusi mbele. Lakini sasa hali akawa anafanya utofauti, akipelekwa vile, ikifika sehemu ya mziki anacheza, wanamkamata mtumishi akawa anamwachia anacheza. Sasa nakumbuka siku moja ilikuwa ni gerezani. Kipindi hicho kulikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Kokoliko. Alikuwa anapiga nyimbo za bolingo hizi. Sasa mama yake Ismail akamwambia, mwacheni mtoto aonyeshe na ujuzi wake. Ali alicheza, watu nguo za zawadi hawakumpa muda, wakati wakamkuwa wanamfunga Ali, na nililetewa noti 3 za kanga.
We. Lakini hiyo ni kucheza tu.
Kucheza tu nje na kuimba.
Nje na kuimba.
Akiwa na umri wa miaka 3.
Umeanza kupata zawadi tangu mtoto akiwa na miaka 3.
Naam. Na kabisa. Basi akaendelea hivyo hivyo, baadaye tukamstopisha hivyo, tukasema kwamba bwana, watoto ni wadogo, wanahitaji kusoma chuo, wanahitaji, tukaliwa lile kundi kuendelea. Sasa kama anaenda anakuwa hivyo hivyo, anapenda muziki. Yaani isipite ngoma ya asili, hadi utamtafuta.
Kipindi kile mdundiko kipita mtandao.
Ndiko ngoma zile za wanani Waluguru. Ipita tu ujue kamate, kama haupo basi utamsikia kafika Buguruni.
Anaondoka nayo.
Ya Alikiba yoyote?
Nishawahi kuhudhuria kama show 3. Ya kwanza nakumbuka, ya kwanza kabisa ilikuwa Bikana.
Okay.
Kaenda.
Ulienda usiku?
Ilikuwaje ukaenda Bilkana mama siku hiyo? Ulipata mwaliko ilikuwaje?
Nilikuwa natamani nione kwamba anafanyaje kazi.
Anafanyaje akiwa stage?
Akiwa kwenye stage anafanya nini mwanangu. Lakini kufika pale mimi mwenyewe nilienjoy na nikafurahi.
Alijua unakwenda au ulimsurprise?
Alijua mimi siwezi kufanya vitu bila
Yeye kujua.
Kumshirikisha.
kumshirikisha yeye. Kwa hiyo unahitaji kuona kazi yako. Akaniambia basi sawa. Nakumbuka kipindi chetu tulikwenda, tulikuwa mimi, Zabibu, Kumdalini. Tukaenda kule mara ya kwanza kabisa.
Kitambo kidogo.
Hiyo zamani.
Na ya pili ilikuwa huku kama unaenda Mwenge huku, ambao tulikwenda na mamake mkubwa. Na ya tatu ni Kigoma.
Okay. Ya tatu Kigoma.
Ambao na mimi nilikuwepo hiyo.
Analikiza mapenzi.
Kwa hiyo unaniangalia mimi unataka kujiuliza kwamba mapenzi analipiza.
Likiza mapenzi ndio hivi.
Likizo ya mapenzi kwamba mume wangu nataka kwenda kumuona mama.
Hawatakujua.
Kaenda nyumbani.
Kutembea kwetu Mombasa.
Kwa hiyo yuko Mombasa.
Yuko Mombasa kwenda kumuona mama yake.
Okay.
Na sio dhambi.
Basi hiyo likizo mama mimi nakuwa nayo kila siku. Maana juzi nilikuwa nayo mimi na Buguruni kumwangalia mama.
Kila sijirudi kwako.
Ndio inaitwa likizo kwa sababu kuna likizo za kazini, ndio?
Ndio.
Na kuna likizo unamuomba mumeo, mume wangu mimi naomba niende nikamuone mama. Sasa wewe yuko Buguruni, hawa yuko Mombasa.
Hapo sasa. Lazima ukifunga safari na uchukue likizo.
Lazima ufunge safari mbele.
Okay. Unajua mama, hapa kuna kitu unatufundisha na ukiangalia tupo katika msimu wa mapenzi mubashara, kipi kuna likizo hiyo pia kumbe.
Kuna likizo ya mapenzi.
Ambao anakwenda kuona ukweli. Na imekuwa kawaida yake au ni mara moja kwa mwaka? Imekuwa kawaida yake mara kwa mara, shemeji yangu anakwenda kwenda sana au mara moja?
Jinsi wanavyokubaliana na mume wake, kwa sababu mimi huwa nasikia tu ametoka, lakini ukiuliza vipi anasema ameenda kumwona mama yake.
Okay.
We mama huwa hakuwagi yani.
Ananiaga. Kama mara mwisho anaambia mama, mimi nakwenda Mombasa, kuna kaka yangu amekuja kutoka Uingereza. Kwa hiyo hatujaonana karibia miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakwenda kumuona. Kabisa.
Masuala ya ndoa ya Alikiba yamekuwa pia yakitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mama.
Kwenye mitandao
Tunasikia leo Amina yupo, Amina kaa, tushasikia vitu vingi sana nini. Nini unazungumza kuhusiana na ndoa ya kijana wako inapokuja kwenye mitandao kama hivi?
Wanakosea. Kitu kinachoitwa ndoa kina heshima yake. Kwa nini ndoa ya mtu kaiweka kwenye mitandao? Na hasa hata wale watoto wa kike hao, kwa nini masuala yako ya ndoa kaiweka kwenye mitandao? Kwa sababu wewe ni upande huu wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume. Ilipounganishwa kuna wazee, kuna wakubwa ambao walisimamia lile jambo mpaka likafika nyinyi mkafunga ndoa. Kama kuna tatizo pale usirudi huko.
Kwa wazee
Kwa wazee ukaambia bwana kuna tatizo hili na hili. Kuliko kuchukua tatizo lako ukaliweka kwenye mtandao. Uone kama unajivua nguo.
Na haya mambo yanavyoandikwa, unajua hata Alikiba akija hapa mkimhoji anakuwa si mtu wa kufunguka kueleza vitu vyake. Hii mama ni nini? Ni kutokana na hayo maoni, maadili unayompa, au ni nature yake yeye sio msemaji?
Siku zote likiwa la kwako ni lazima useme nalo ndani. Lakini kuchukua la kwako ukalileta sehemu kama hii, sidhani kama ni sahihi. Kitu kinachoitwa ndoa, mababu na mababu, lazima kuna milima na mabonde. Na ili kila kitu kikae sawa, basi mikiki lazima iwepo. Sisi kina mama tunaobeba mimba, yaani inaweza ikakusumbua wewe, ukala sabuni, ukala udongo, ukakataa kitu chochote. Yaani ile ni mfumo Mungu wote aliweka, na kwenye majumba ni hivyo hivyo. Lazima mikiki iwepo, alafu safari inapatikana. Na wewe unakula udongo, nini matokeo yake mtoto unampata.
unampata.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mtu akiona hilo basi asilione geni. Ni safari ya kupata mafanikio mbele.
Kuna maneno.